Kauli ya mwekezaji pia na rais wa heshima ndani ya klabu ya Simba Sports Club mara tu baada ya kutoa kauli kwamba Aishi Salum Manula ni golikipa bora kabisa Tanzania One na ataendelea kubaki hapo hapo kwenye chat kama hizo, kwani wana Simba na wapenzi wa soka nchini Tanzania wamemwamini na kumpatia kibali kama hicho na jina la Tanzania One kutokana na makubwa ambayo ameyafanya kwenye klabu hiyo, haswa kwenye mashindano makubwa kabisa ya ndani. Unazungumzia ligi kuu Tanzania bara, mashindano ya nje pia klabu bingwa Afrika na mashindano mengine yote. Aishi Salum Manula amekuwa golikipa bora kabisa. Ukija upande wa pili pia kuna Hali Salum, ni miongoni mwa magolikipa chipkizi ambao wameaminiwa na makocha wote ambao wanapita kwenye klabu ya Simba na mashabiki pia wamemwamini mara tu baada ya kuonesha uwezo mkubwa kabisa na kujiamini kwake pia kikimfanya makocha wote ama kocha kumwamini haswa kwenye michezo baadhi ambayo ameshiriki golikipa Hali Salum. Narejea kwenye kauli ya Mohamed Dewji, rais wa heshima na mwekezaji ndani ya klabu ya Simba Sports Club, mara baada ya kuzungumza ili Simba wafanye vizuri ama kufuzu kwenye mashindano makubwa kabisa barani Afrika, ni lazima wahakikishe wanatafuta golikipa ambaye ni bora kabisa. Nafikiri Simba walikuwa basi wanafanyia kazi kauli kama hii, ama kabla hata ya kauli kutolewa walikuwa kwenye mchakato rasmi kabisa golikipa kutoka pale nchini Morocco na klabu ya FAR Rabat ya pale Morocco ameibuka pia. Welcome tena ndani ya Simba Sports Club. Na wengi huenda wamemuona posti yake pia na manjonjo ambayo amekuwa nayo, ni miongoni mwa magolikipa ambao wamefanya vizuri kwenye ligi ya pale Morocco FAR Rabat FC. Mara tu baada ya Simba Sports Club kumsema Luis Jefferson kimya kimya kabisa, huyo golikipa kutoka taifa la Brazil aliaminiwa, lakini kutokana na majeraha ambayo aliyapata hata kabla ya ligi kuu Tanzania bara kuanza, Simba Sports Club nahisi wamemtema jukwaju. Hii ni Kiswahili TV, habari na burudani, hapa ndio pahala pake. Usiache kusubscribe, kulike na kushare pia, mtu wetu wa nguvu, tunakutegemea.